Vipi? Shwari?
Hapana, mashuka.
Naam, naam.
Shuka imeonekana kuwa nzito mapema.
Hawapi we, ili jepesi kabisa hili hapa limekuja kwa ajili ya shughuli yake maalum.
Au umemletea pesa la kujifungia kiunoni?
Hii na kusema hivi, tunasema kwamba kitu kimoja, kwa sababu Mauno siku ile aliyakata kuona kwamba hana kitu cha kuonyesha kwamba Mauno atakata. Kwa hiyo nimemletea shuka ili ajifunge vizuri pale ili akate vizuri, kwa sababu sisi tunasema kwamba sisi sio watu wa mbwembwe, sisi ni watu wa kuonyesha burudani, sisi ni watu wa kuonyesha mpira. Sisi kilichotuleta hapa Azam Complex ni kuchukua alama tatu muhimu na kuondoka nazo kuzoeka kibindoni na kuwa kileleni kama ilivyo ada. Yanga Africa ikikaa kileleni hakuna mtu wa kuitoa.
Azam wanasema mmeruka visiki vingi ila hii ni stop. Yaani stop ni hapa leo Azam Complex Chama.
Wengi waliongea hizo story, lakini na kilichowakuta kikawapata. Kwa hiyo tunasema kwamba Azam shughuli yao sio kucheza mpira, shughuli yao ni kuuza screen. Kwa hiyo kama yani hiyo ndio shughuli yao iliyokuwepo, wauza screen ndio shughuli iliyokuwepo. Lakini kwenye mpira tuachie sisi Young Africans Sports Club tuweze kuenjoy na burudani yetu, tuweze kuenjoy na pointi zetu na vikombe vyetu. Lakini kusema kwamba wao watufunge sisi Yanga, hiyo itakuwa ni ndoto na itakuwa kwamba ni yani labda dunia igeuke.
Mmetoka kucheza mchezo dhidi ya Singida Black Star visiwani Zanzibar. Hii haitaleta ugumu katika mchezo wa leo, hususan tukizungumzia uchovu wa wachezaji kuelekea katika mchezo mgumu wa Mzizima Dabi.
Yani uzuri wa Young Africa ni Gamondi ana akili nyingi sana. Yani ukisema muige Gamondi utakuja utapotea. Ukimkalili kusema anacheza formula hii, yani utakuja utapotea, kwamba Gamondi ni mtu mwenye ambaye anatumia professional ya akili, ana akili nyingi sana. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu kimoja kwamba Gamondi anajua anakuja na tekniki gani ya kwa ajili ya kuja kuwakabili Azam Sports Club. Kitu anawaja anakileta Gamondi itakuwa ni surprise kwa watu wengine, kama watu walivyofanywa surprise kwa Singida Big Star. Kwa sababu hakuna mtu aliyeamini kama kikosi kitakuwa kiko vile, lakini tunaambia kwamba kitu kimoja, Azam kazi yao ni kuuza ukwaju, sio kucheza mpira. Mpira watu wachie sisi Young Africans Sports Club.
Wameforce.
Yaani huku ni kuforce, kwa sababu ukiangalia toka wamepanda daraja ni zaidi ya miaka 10 na wamechukua ubingwa mara moja. Sasa unafikiri sasa wao wamekuja kiukweli kwenye game au wamekuja kwa ajili ya biashara? Kwa kama biashara imewashinda basi watafute biashara nyingine, lakini sio kwenye soka.
Msimu huu wamepania kuhakikisha kwamba wanarejesha taji katika himaya yao.
Hiyo kupania kwao, angalia msimamo walokuwa wamecheza mechi ngapi na wako nafasi ya ngapi.
Ili
Kwa hiyo kupania, ungesema kwamba wamepania wako nafasi ya pili au ya kwanza, hapo ungesema wamekuja kwa kupania. Lakini kama wamecheza mechi 10, wana point sijui 11, sijui 9, sijui ngapi, alafu dakika ya mwisho mtu aje kuambia anakuja kumfunga Yanga. Wengi waliongea kumfunga Yanga, lakini kilichowatokea wanakijua wao. Kwanza kabla hawajasema kwamba wanakuja kuna nini, wakumbuke kwanza wana goli nne zetu.
wana goli nne.
Wajue kwa wana machungu kwanza ya goli nne, au wakija kwa ajili ya kulipa zile goli nne, kitakachowakuta ndugu yangu.
Faisal mbele pale, Franco mbele, Sadun
Sisi tunasema hivi, kwani mechi ya kwanza wakuwepo?
walikuwepo, lakini kila mechi na formula yake.
Mechi ya Simba wakuwepo? Mechi ya Simba wakuwepo?
Walikuwepo.
Mechi zingine walizofungwa wakuwepo? Si walikuwepo? Kwa hiyo ina maana sasa wasiende kwa kusema kwamba yani sisi Yanga tukaliliki. Yaani Yanga hawezi kuikalili na kuja na formula gani? Sasa ndio nakwambia formula anaokuja nao Gamondi itakusema kwamba wewe je, ni kufunga au jifunge mwenyewe kama alivyopigwa Simba.
Nikufunge.
Yaani yule Yanga formula anakuja nao Gamondi, asipokufunga utajifunga mwenyewe.
Okay, neno lako la mwisho kuelekea kwa mashabiki wa Yanga.
Wakina nani wameumia? Nani kaandika? Sasa huyo aliyeandika ndio muulize kwamba yaliyeumia ni nani?
Wanasema mashujaa
Kwa sababu ukiangalia kwamba sasa hii wao sio kwamba mashujaa. Wale yani wale waseme kwamba tunashukuru refa, kwa sababu ukiangalia zimeongezwa dakika 6, zimezoa dakika 102. Kwa hiyo na maana nasema kwamba na goli imepatikana dakika ya 199.
96.
99 ndio goli imepatikanika. Ila isipokuwa kwamba refa kabidi apunguze aweke 97.
Mashuka kutazama vizuri 96 na sekunde ya
Wewe ime 99 ila wakasema waweke 97, mpira umeisha dakika 102.
inaonekana mashujaa wa Kigoma hawajaumia sana, mashujaa wa Dar es Salaam ndio wameumia sana.
Sasa sisi hatuwezi kuumia kwa sababu sisi ile ndo njia yetu ya kuchukulia ubingwa. Kwa hiyo unaposema sisi tumeumia wakati tumemfunga goli moja, tena akajifunga mwenyewe. Kwa hiyo unaposema tumeumia sisi, yeye ndo kaumia. Kwa nini kapata goli dakika 90? Na ndo agundue kwamba kigoli kimoja kina umuhimu kuliko magoli matatu.
Okay, baada ya mauno ya Faisal tusikimbiane, tutafutane, naomba tuonane.
So kwamba tusikimbiane kwamba yani unyie ndo msitukimbie sisi wako. So sisi ndo tunaokela zaidi kuliko Azam.
Okay, shukrani sana.
Asante, asante.